Bwana, taarifa kutoka nchi ya Italia inasema tunafungua viwanja vya ndege na usafiri wa umma, lakini pia waziri wa afya wa nchi ya BOLVIA amekamatwa kwa utapeli wa ventilators. Na kutoka Pakistan, waziri mkuu amesema lockdown ni njaa na umaskini zaidi kwa watu wangu. Kutoka nchini Italia, waziri wa uchukuzi wa nchi hiyo amesema tunafungua viwanja vya ndege kuanzia Juni 3, wakati kusafiri kutaruhusiwa tena, lakini pia usafiri wa umma ndani ya nchi utaanza na tunaanza kurudi polepole. Tambua kuwa ndege hazikuruhusiwa kutua Italia tangia Machi 13, 2020 mwaka huu. Na kwa nchi ya BOLVIA, mkuu wa kikosi maalum cha mapambano dhidi ya uhalifu Ivan Rogers, baada ya wiki 6 kwenye nafasi yake, waziri wa afya wa BOLVIA amekamatwa na anahusika katika kashfa ya ufisadi wa ununuzi wa ventilators 170, kifaa cha kumsaidia mgonjwa kupumua kwa bei ya juu zaidi. Taarifa hii tulipata baada ya benki kugundua utofauti wa malipo ya bidhaa hizo na kutujulisha. Rais wa mpito wa nchi hiyo alisema kwenye Twitter kwamba BOLVIA ilitumia dola milioni 2 katika benki ya maendeleo ya Marekani kununua ventilators 170 kutoka kampuni ya Uhispania. Lakini pia kutoka Pakistan, waziri mkuu wa Pakistan Imran Khan amesema tumeondoa lockdown sababu watu wanateseka kiuchumi. Tuna changamoto mbili, kukabiliana na corona au tujifungie ndani na kuongezeka kwa umaskini na njaa. Pakistani na wafanyakazi milioni 25 ambao ni lazima watoke kila siku kupata chakula, na hizo ni familia milioni 25 zitashinda njaa na familia zingine milioni 150 zitaathirika sababu ya lockdown. Pakistani hadi sasa ina kesi 45,898 na vifo 985 na waliopona ni 13,101. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu SamMisago. Hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau kutana notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Enjoy.